Kwa hiyo yanauaga afya, afya ya familia, afya ya watoto wako. Mimi nilizaa mtoto wa kwanza, nikashangaa ana ugonjwa kama wa mama yangu. Nikazaa wa pili, nikakuta na ugonjwa kama wa mama yangu. Nikazaa wa tatu, nikakuta na ugonjwa kama wa mama yangu. Na mwingine nikamzaa, nikakuta mgongo na muuma kama baba. Nikauliza mama, inakuwaje haya?
Akasema babu yako hakuwa mzuri, alikuwa na vinyumba nyumba, ni tulipata habari
Mama alifisha watoto 10
kwa sababu ya baba.
10. Mama alizaa watoto 13, tulibaki watatu. Sikuambii hadithi. Mama alikuwa anaingia ndani, anakuta kinyoka kimejikunja kwenye ungo. Baba anajipiga kikifa, mdogo wangu anaanguka. Yana haya majamaa yanashambulia familia, yanauguza familia, yananyonya.
Uli ni ubwengere.
Mnaona wote, nitamalizia kwenye kukazia somo, sio kila siku niwafungue macho.
Tunahubiri tu. Wangapi wananielewa? Piga Yesu makofi mazuri sana. Haleluya, haleluya.
Yanasababisha afya mbaya kwenye familia, kuharibu watoto, watoto hawaendi shule, ukimpeleka anaishia njiani, unashangaa amekaa kwenye magori, ukimkimbiza anaingia kwenye mihogo. Sio yeye, ni yale mamizimu yanamzuia kusoma. Niendelee siendelee? Kutesa watu sana. Aha. Mimba kuporomoka, familia kuharibika, uchumi kuharibika, biashara kuharibika, kila kitu kuharibika, wazazi kuharibika, watoto kuharibika. Hayo yote ni mizimu. Sasa ngoja nikitoe hapa juu. Huu si mti. Naomba unisomee hapo Mathayo 7 mstari wa 28.
Mpe maika tusomee.
Mathayo 7:28
7:18.
18.
18. Tasoma kama ilivyoandikwa.
Kwa sauti.
Tasoma kwa sauti.
Ndiyo.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Rudia tena.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya,
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Yaani kuna miti kwenye Biblia inazungumzwa miti. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda
mabaya.
Tuseme mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Wala mti muovu,
Rudia polepole.
Wala mti muovu
Wala mti muovu
kuzaa matunda mazuri.
Kuzaa matunda mazuri.
Kwa hiyo
Ishi hapo hapo.
Kuna miti aina 6 kwenye Biblia. Mti wa kwanza ni mti wa ujuzi wa mema
na mabaya. Funga maiki yako hiyo.
Mti wa kwanza
wa kwenye Biblia
upo mti, yani ukoo,
yani koo,
mti wa ujuzi wa mema Hizi ni koo ambazo wakiota mambo yanatokea.
na mabaya.
Hizi ni koo ambazo kuna waganga. Hizi ni koo ambazo kuna wachawi. Hizi ni koo ambazo kuna watambikaji. Hizi ni koo ambazo wana ujuzi wa kujua miti ya kuchimba yenye uwezo wa kutibu watu, ndio wanaitwa miti.
Unapatikana kwenye Biblia. Watu wanaotoka kwenye mti uliooza wanakufa vifo vya ghafla
kwenye familia zao.
Watu ambao asili yao ni kwenye mti uliooza wanaugua kidogo na kufa. Watu waliotoka kwenye mti uliooza, yani siku mbili ni nyingi. Kuna mwalimu nilikuwa nafundisha naye shuleni, baba yake alienda kanisani akapiga koleo akiwa anafanya kazi kanisani, akainama akaanguka, wakaleta gari wakampakia, walipofika njiani amekufa. Mtoto wake wa kike alikuwa ameolewa kwenye mji fulani, usiku aliugua, akatoka chumbani kwa mume wake akakaa kwenye sofa akafa. Mwalimu niliyekuwa naye alikuja shuleni, tukakaa shuleni saa 4, akasema nikapiga photocopy pale kwenye mashine, akakaa kwenye kiti cha stationery, akamwegamia yule binti wa stationery, akafikira amemwegamia. Alipotoka yule binti, mwalimu akaanguka
akafa.
Wamefika wangapi hao? Wangapi hao? Watatu. Ukiona nyumbani kwenu mnakatika ghafla, yaani leo uende na jibu kwamba kwenu mmetoka kwenye mti uliooza, na usipoushughulikia wote mnaisha. Mti wa tatu ni mti wa miiba. Uko kwenye Biblia. Watu wanatoka kwenye miti wa miiba hawapati marafiki wa kudumu, hawawezi wakakaa na wanaume. Maana yake mwili wako unakuwa na miiba. Ukisogelea mtu mnakosana, ukisogelea mtu mnakosana, ukihamia sehemu mnakosana, ukipanga na wapangaji wenzako wanakuinukia. Kila unapokwenda unashangaa kama vile una nukusi nukusi, maana yake wewe ufisamaua. Na haya mamiba huyaoni. Huyu mwanamke akiolewa aliyetoka kwenye mti huu, akiolewa kosa dogo nje, kosa kidogo nje, kosa nje, anafukuzwa. Ametoka kwenye mti wa miiba, mti wa tatu. Mti wa nne ni mchungu, usangurura. Yaani kila unapoenda wewe hautaki watu. Unahamia hapo wanasema ni uchawi, unakimbizwa. Unaenda Gatoro unakimbizwa. Unaenda kila mahali wanakukimbiza. Wanasema wewe ni mubaya, kumbe huna ubaya, ni mti mchungu. Ndoa hazikai, kitu kinaharibika, maisha mabovu, maisha yako yamekwisha. Haya yote ni mizimu nazungumza, iko kwenye Biblia. Mti wa tano ni mti wa haradali. Unaanza kidogo, unaendelea sana. Ukifungua duka kidogo unapanda, ukipeleka mtoto shule anaendelea. Hizo familia zina umoja, hizo familia zina mshikamano, hizo familia zina maendeleo, hizo familia wanasoma wanafanikisha, hizo familia kuna hatua.
Mti wa haradali.
Lakini mti wa nne, Mti wa tano
Huo ni wa nne. ni mti wa uzima.
Mti wa uzima ndio Mungu anataka watu wote wahamie. Yesu anaitwa mti wa uzima. Anasema Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi. Amina. Kwa hiyo ukiokoka, Yesu anakukata kwenu, anakupandikiza kwenye mti wa uzima. Kwenu si kuna mti mbaya? Kwa hiyo Mungu anakuchomoa kule kwenye mti wa nyumbani, anakupandikiza kwenye mti wa uzima. Sasa kwenye mti wa uzima kisha pandikizwa, maisha yanaanza kubadilika toka hiyo siku ulipo.
Hawa inapiga na watoto. Kama huko waliachika, na hapa wanaachika, na hapa wanaachika, na hapa wanaachika. Kama huko kuna kisukari, na hapa ni kisukari, na hapa ni kisukari, na watoto ni kisukari. Kama hapa ni kavjina buhiye, na hapa ni kavjina buhiye, na hapa kavjina buhiye, na huko kavjina buhiye. Kama hapa ni noro la kufa mtu, na hapa ni noro la kufa mtu viraka. Huyu alikuwa na viraka vitatu, wewe unakuwa na 9, huyu anakuwa na 18, huyu anakuwa na 60.
Wangapi wameelewa?
Piga Yesu makofi na vigelegele. Hii ndiyo mizimu. Haleluya. Sasa ukiamua wewe mwenyewe unaweza kuwakomboa. Ukitaka kukomboa familia ya kwenu inabidi uung'oe mti
wote na mizizi.
Utaona na mdogo wako amepona, dada yako amerudi kwenye ndoa, utakuta maisha yamebadilika ukiung'oa mti. Lakini ukikushinda unachomoka mwenyewe, unajiendea kwa Yesu. Wanabaki wanahenya hawa waliobaki. Piga Yesu makofi na vigelegele kama neno. Lakini nilikuwa napenda angalau tung'oe ili familia nzima ifanyeje? Ipate uponyaji. Nikwambie, hizi sio hadithi wala sio somo wala hizi sio kujifurahisha. Hayo maisha ulionayo
yametokana na hivi.
Hivyo ulivyo ni mti. Unashangaa umeolewa, umerudi, dada yako amerudi, alianza mama yako kutoka, unakuta mama aliachika, amefyatua kaanginesi na kenyewe kanaachika. Kaanginesi kakifyatua mtoto wa kike akiolewa na yeye anaachika. Wewe unafikiri kuachika kunaanzia juu, kunaanzia kwenye mizizi. Wewe angalia mimi, wewe nape mfano. Baba yangu alioa mke mmoja hadi kufa kwake miaka 80 hakuoa mwanamke mwingine. Kaka yangu akaoa hadi leo nikimuuliza utaoa?
Hamuna, nitaenda kama mzee.
Unanielewa? Na mimi nina huyu. Kwa nini mti? Ukipata kimwanaume ambaye baba yake ana 6, jiandae na jagi la kulilia. Ataoa. Akioa usifikiri ni yeye. Mwana baba anapotungisha mimba na mama, mzee huwa anatuma mbegu. Wanasayansi wanasema wa kidunia, ofisi kuu ya mzee inachangia 22, mwili mzima unachangia 1%, na mama ofisi kuu kuunda mtoto inachangia 22, mwili mzima wa mama unachangia 1. Kwa hiyo mzee analeta 23 na mama analeta 23. Zinaenda kule kwenye fallopian tube, zinakutana, zinachanganyikana, zinafyatua ruhogoshora. Sasa kama mzee ni mweusi kama sifuria na mtoto anafyatuka mweusi kama sifuria, kwa nini? Ndio mti wake. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sema amina. Kama baba na achika achika, zile mbegu zikienda zinaenda na roho ya kuachika achika, zinatengeneza mvulana anazaliwa, zinatengeneza msichana anazaliwa, anamaliza masomo vizuri, anaenda naolewa. Unashangaa wiki ya pili amerudi, unachukua fimbo na mpiga, sio yeye. Yaani mzee wakati anamtungisha na ile roho ya kuachika iliendea kwenye mbegu yake ikatengeneza binti yake. Kwa hiyo lazima na binti atoke kwa
Baby yo, baby yo. Niseme nisiseme? Yo yo yo.
Na wewe jisu kaweka pembeni, kaanza kuvuta nyasi, ngo nimekubali. Anakufikisha wiki mbili ngumi ya pua,
Toka.
kwa wiki moja tu.
Hata babu yu alifanya hivyo, hata baba alifanya hivyo, na wahenga walifanya hivyo. Tembea na mfuka na kutupia. Ulikuwa hujamuelewa.
Ndio maana ukitaka kuolewa, husisha mama yako, husisha baba yako, husisha mchungaji wako, upeleleze huyo binti ukoo ukoje. Ukikurupuka lazima utalia hadi kufa. Piga Yesu makofi mazuri sana. Haleluya, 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 haleluya.
Hilo somo ni refu sana, ngoja nitaje tu adui mwingine, siwezi kulimaliza. Ukija saa 2 kule nitakuendeleza.
Adui mwingine ni majini. Adui anayetutesa mwingine ukitoka mizimu ni majini. Majini yako koo 606. Manake makabila ya majini yako 606. Kama unavyoona Waha ni kabila, kama unavyoona Wasukuma ni kabila, kama unavyoona Wahaya ni kabila, kama unavyoona Wabende ni kabila, kama unavyoona Wahaya ni kabila, kama unavyoona Wangoni ni kabila, na majini yako kikabila. Yako makabila 606. Kuna kabila la uzinzi la majini linaitwa majini mahaba. Lenyewe ni umaraya, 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 kufanya watu wazinzi, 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 wazinzi. Yakikuingia unasikia hamu ya mademu, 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 mademu. Kikimwingia mtu unakuta mwanamke analala watu 10 kwa siku. Kula vitunguu Mwanza, wao hawahesabii wanaume. Wamekaa na mifuko ya kondomu pale kwenye senta kwa shilingi 500 500. Gari ikija wanazunguka gari haraka. Anasema angalia mimi yangu imekaa vizuri, angalia titi langu ni saa 6 500. Anaenda fanya, anashughulikiwa dakika 5, analipwa 500, anarudi kwenye mstari. Hayo ndiyo jini mahaba. Mume wako akishapata jini mahaba lazima kusaliti. Hata kama ukikaanga ukamubonyeza tushunusi usoni, ukarositi, ukapiga busu la kwanza kwenye mguu hadi kwenye kichwa, ataenda tu. Piga Yesu makofi mazuri kama neno. Ana jini nani? Yameharibu watu wengi sana. Hawa watu ukiona mtu anauza bana mzini mzini kama umbwa, alishaingiliwa. Ukiona mke wa mtu hatulii kila siku kiuno kama nyigu, ana jini mahaba. Ukiona mume wako mara anaweka rasita kichwani, mara hereni,
Ngo maisha kisasa. Pumbavu wewe.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Leta amesuka mwanaume zezeta, leta ameweka bridge ngo bridge ngo mkagizishika kafurahie. Huyo ni
pumbavu aliyepindukia.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Dalili ya wanaume walioingiwa na majini wanaweka hereni. Dalili ya wanaume wenye majini mahaba wanaweka turasita hapa juu. Dalili ya wanaume wenye majini wanaimba Bongo Forever. Kama Diamond ana majini yenye manyoya. Hawa kina Zuchu wana madini. Anaimba huyu Zuchu. Una ngohani, ngohani Yule ni shetani.
hani.
Piga Yesu makofi mazuri sana. Hawa kina Mbosso, hawa wanaimba manyimbo ngobombe ngopombe
tamu pombe tamu.
Wote hao ni wajinga, wana majini yenye manyoya. Piga Yesu makofi kama anaelewa.
Magara wote, wakina Mangwewe wote, hawa wasanii wa Kisukuma baba shokanga ilyara.
Wana majini, wana majini, wana majini. Piga Yesu makofi mazuri sana.
Ukitaka kujua kama ana majini, kwenye ngoma zao anabaki kwenye chupi, anainama chini tako ngo
Pumbavu watu hao.
mbele ya watoto wa darasa la kwanza, mbele ya watoto wake, analala chini, anainua kiuno juu, anajitikisa kama gari, eti tetemesha. Watoto wale na waua kwa kutazama, wanaona, wanachukua zile tabia na waambukiza tabia. Na tutoto tukifika shuleni kufanya kama jana uwanjani, kanainama ngo furururu. Wale ni mawakala. Piga Yesu makofi mazuri kama leo. Niseme nisiseme? Ukiona mzinzi yoyote
Malaya, soma. Soma hiyo haraka haraka. Soma bwana, Mithali 6:32. Haraka haraka, na wewe mzee, watu wasichoke.
Wangapi bado wana hamu niwaeleze? Jipigie makofi na wewe mwenyewe.
Haleluya. Ndakutera ibuye, fanya haraka. Ah, hakutuchelewesha huyu.
Tusome.
Soma.
Unasumbua.
Shetani aache kukusumbua.
Biblia inasema mtu azinie na mwanamke,
Rudia kwa sauti ndugu yangu.
inasema Biblia, mtu azinie na mwanamke
Mtu azinie na mwanamke
hana akili kabisa,
hana akili kabisa,
afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake,
afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake,
atapata jeraha na kuvunjiwa heshima,
atapata majeraha na kuvunjiwa heshima,
wala fedheha yake haitafutika.
wala fedheha yake haitafutika. Unaona? Ndio maana majini yakikufanya uwe mzinzi, Biblia inasema anayelaana wanawake hana akili. Tena sio kwamba hana akili tu kabisa.
Malaya pepea mkono, hawapo. Wazinzi pepea mkono, leo hawajaja. Wapo. Huna akili kabisa.
Ni Biblia inasema hayo. Ukishaoa mke wako ukamiliki familia, umeshaokoka, hairuhusiwi utoke nje ya ndoa yako. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Kwa hiyo majini yanasababisha
watu wazinizini, watu wazinizini, watu wawe masikini, watu waachike.
Dalili ya kuwa umeingiliwa na majini ni hizi hapa. Mtu aliyeingiliwa na majini anapata dalili zifuatazo. Moja, kutozaa. Dalili kwamba una majini, huzai. Unaolewa miaka mingi hakuna kubeba mimba. Hiyo ndio dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kuachika ovyo. Hukai kwenye ndoa, umefikisha tatu zote zinashindikana, unafikisha hadi 10 hazikai,
ni majini.
Dalili nyingine, kusambaratisha mahusiano. Ukichumbiwa uchumba unakufa, watu wanakukataa, unakosa kufanikiwa
kufunga ndoa, majini hayo.
Dalili ya nne, kuporomosha mimba. Miezi miwili chini, unaona damu zinatoka, mimba inatoka. Miezi mitatu mimba imetoka, miezi minne mimba imetoka.
Hupati watoto,
yanakunywa zile damu zinazomwagika na kula watoto. Dalili nyingine, kuota una mimba, unaota una mimba. Dalili nyingine, kuota umezaa. Dalili nyingine, kuota unanyonyesha usiku umelala kwenye ndoa.
Mmoja aliniambia mimi naota nina mwanaume nalala, naona ananikandamiza kabisa, ananishughulikia, nikiamka nakuta damu kwenye shuka.
Kazi zimejaa.
Mwingine akaniambia, mchungaji, nilikuwa nimelala na mke wangu pembeni usiku, taa inawaka. Nilipoamka nikasikia mke wangu anafurukuta, nikaamka nikakaa, nikakuta mke wangu yuko anakata kiuno kwenye godoro. Akaangalia haoni mtu, akasema, we mshenzi, unafanya nini hapa? Kiuno kikatulia. Akaamuka akasema, umeniharibia, nilikuwa na mzungu hapa. Nisema nisiseme? Hayo ndiyo majini. Wanaume wanabangwa na ya kike, wanawake wanabangwa na ya kiume.
Nataka leo mjue na siri nitawapa ya kutoka hapa. Kataka kapotee tena.
Wewe mwanamke unayeota ni ndoto nyevu, sio ndoto nyevu, ni jini mahaba. Dalili nyingine, udangaji sana. Yaani unakuta anadanga sana. Kudanga ni yule anafanya biashara ya ukahaba.
Chukua, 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 chukua.
Akichoka hapa na hamia NYAKANAZI,
Chukua, chukua, chukua.
akitoka hapa na hamia Munzani,
Chukua, chukua, chukua.
akitoka hapa ni Gatoro,
Chukua, chukua.
anakuja kufa tako ni kijiko. Piga Yesu makofi mazuri kama leo. Wapo wapo. Ukiona huyo aliingiliwa na majini. Dalili nyingine, kutoridhika na mume mmoja. Yaani anasema eti humtoshelezi. Ukisikia mwanamke anasema eti mume hamtoshelezi, huyo alishaoza, ni mbwa yaboze. Piga Yesu makofi mazuri sana. Anatoshekaji, ameona wanaume 120, Katoro 100, Nemba 50, hapa amefikisha 60. Hivi huyo anatosheka huyu? Anaweza katosheka huyu? Ana majini makali huyu.
Kwa nini usiriziki? Wewe rizika tu. Kama uriziki, muombee Mungu ataleta roho ya kurizika.
Piga Yesu makofi mazuri sana.
Hayo, huyo ni adui wa pili anayetesa watu. Adui wa tatu ni mapepo, yako mengi. Adui wa nne ni wachawi. Wachawi tunaishi nao na wana roho mbaya sana, ndio wanaporomosha mimba yaani wachawi ndio wanaharibu watu sana. Wachawi, wachawi watoto, wachawi wa mama, wachawi wa baba, wachawi mababu, wachawi wazee. Na ukiwagusa ukisema wachawi, unaona misitari usoni inaongezeka. Hebu angalia jirani yako ameanza kubadilika.
Mkoreko mgusa kwa mwambie vipi, mbona unanuna? Amekugusa. Tikisa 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 tikisa. Mwambie vipi wewe? Piga Yesu makofi na vigelegele.
Wachawi nao wanaharibu maisha watu, waganga, filimasoni, ibada za sanamu, hayo ndiyo yanatesa watu. Sasa nisomee Yohana 10:10 haraka haraka, askofu hapo, halafu tuwatandike miti ya ukoo, mambo ya nyumbani ya kuachie yote kwa jina la nani? Ngoja usikie hapa, soma soma, mtu wa Mungu mufashe.
Yohana sura 10 mstari,
Yohana sura ya 10 mstari wa 10.
Biblia inasema,
Biblia inasema
Mwivi haji ila aibe na kuchinja
Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuharibu. Mimi nalikuja
Mimi nalikuja
ili wawe na uzima,
ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
kisha wawe nao tele.
Pigia Yesu makofi mazuri sana. Soma Luka 10:19. Yesu alikuja tuwe na uzima tena tele, tupone mizimu, tupone majini, tupone matatizo, halafu tupate uzima tele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Soma.
Biblia inasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Pole pole.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
na nguvu zote za yule adui,
na nguvu zote za yule,
Adui yako, adui yangu, adui wa ukoo, adui wa familia,
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
wala hakuna kitu.
kitakacho wadhuru.
Piga Yesu makofi mazuri sana. Piga Yesu makofi mazuri sana. Piga Yesu makofi mazuri sana. Watu wa Midaho sikiliza, ndio maana nasimama hapa, nimeleta mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dogo niboreshe sasa, weka hai, weka hai, boresha kila kitu kikae vizuri. Mimi nimekuja hapa sijaja mwenyewe, nimekuja na Mungu aliye hai, nimekuja na Yesu Kristo, nimekuja na Roho Mtakatifu, nimekuja na wachungaji nao wamejazwa. Tumemleta Yesu Kristo, tumemleta Mungu mwenye nguvu atakayeng'oa ile mizizi ya ukoo, atakayeondoa zile dhambi zako, atakayeondoa matatizo ulionayo. Anaitwa Nikarieko, anaitwa Simba wa Yuda, anaitwa Maji ya Uzima, anaitwa Mfalme wa Falme, anaitwa Nikarieko aliyetembea juu ya maji Galilaya, anaitwa Mwokozi, aliyeleta uzima tele. Kwake tunapona, kwake tunafunguliwa, kwake kuna milango, kwake kuna baraka, kwake kuna afya. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sema amina, sema amina. Ngoja niwaambie watu wa Midaho, kama ni mfalme tuliye naye Mungu ali hai, anaitwa mfalme wa wafalme. Rais wa Tanzania yule anaitwa rais, rais wa Burundi yule anaitwa rais, rais wa Kongo yule anaitwa rais, Putin ni rais, George Bush alikuwa rais, hawa kina nani ni wa rais, lakini yupo mfalme wa wafalme anayetawala juu ya wafalme duniani na mbinguni, anaitwa Nikarieko, anaitwa Simba wa Yuda, anaitwa Maji ya Uzima. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mfalme mzuri, mfalme aliomba mbio dogo kijira huma, funga hiyo mic yako, zima zima.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Mungu nikomesha. Yani mfalme wetu jamani, huyu ukimupata, ukihama kwenye ule mti wa nyumbani kwenu ukajipandikiza kwa Yesu Kristo, na Mungu anaingia na Yesu anaingia na Roho Mtakatifu anaingia, wanaingia ndani ya moyo wako, wanaingia ndani ya roho yako, tayari unahama kwenu, unahama kwenye mizimu, unahama kwenye majini. Majini yakikuona yanagundua ulishahama, yanaanza kuharisha, yanaanza kutapika, yanaanza kukimbia. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Mchana na baadaye hii dunia tulionayo aliyotengeneza mfalme wetu Mungu inazunguka kwenye muhimili wake, inazunguka jua siku 365 na nusu, mwaka mfupi, mwaka mrefu inazunguka siku 366. Tunazunguka juu ya kwenye ulimwengu, tunazunguka na hatumwagiki, na kuna maji, kuna kila kitu, kuna kucha, kuna pambazuka. Mungu ameiweka dunia kwenye muhimili, aliyetengeneza dunia akatengeneza vali hizo sayari tisa, tunaishi hapo, wanyama na viumbe hai wote wanaishi hapo. Akatuwekea jua, akatupa na mvua, akatupa na hewa, akatupa na misima, akatupa na akili, akatupa na watoto, akatupa kila kitu. Huyu aliyefanya hivyo anaitwa Nikarieko, Simba wa Yuda, maji ya uzima. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Pepea mkono namna hii, pepea mkono namna hii, pigia Mungu makofi yenye afya, pigia Mungu makofi yenye afya. Huyo ndiye Mungu ametengeneza, ametengeneza sayari zote, ametengeneza marais wote, ametengeneza makabila yote, ametengeneza milima yote, ametengeneza mabonde yote, ametengeneza misitu yote, ametupatia mvua. Anaitwa Nikarieko. Huyo ndiye mfalme mwenye uwezo wa kukuokoa. Huyo ndiye mwenye mfalme mwenye uwezo wa kukuponya. Huyo ndiye mwenye mfalme anaitwa Nikarieko, aliyemeza nyoka za wachawi, aliyetembea juu ya maji Galilaya, aliyekuwa juu ya mlima akabadilika kuwa moto. Musa akaanguka mbele yake akasema na kutuma kwa Farao. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya, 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 haleluya. Hivi Mungu anashindwa na nini? Mimi kabla sijaokoka waliniambia, wakaniambia,
Sielewi, sielewi.
ndugu yangu, baba kaniombea. Baba alikuwa mwombea watu, akasema mwanangu Adamu amtumikie Mungu. Nilisikia hamu kabla sijaokoka.
Nilikuwa napenda tu kabongo forever, naenda kwenye ukumbi ngo yo yo o a o a a a.
Unaona,
Shetani alikuwa amenikamata huko. Aliponiokoa Mungu, nianza kuona amani nyumbani kwangu. Mke wangu tulikuwa hatuelewani,
mke wangu tulikuwa hatuelewani. Baada ya kuokoka, yani sasa hivi tunalala na mke wangu, jamani, jamani, yani tukianza kula, tukitaka
omba naomba, kulala namwambia tushikane mikono, nishike mkono, anashika mkono, naanza kuomba.
Mungu asante kwa kunipa mrembo huu, huyu mrembo jamani, mulinde usiku wa leo, wachawi wasimkalie.
Nikifungua jicho moja naona yuko anatabasamu.
Niseme vizuri,
Inafikia zamu yake, na wewe anza.
Baba aliye juu, Yesu aliye juu, umenipa mume mzuri.
Ndio.
Haleluya! Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Ndugu zangu, ukiokoka umeula, umeshinda. Ukikubali kuokoka, pesa utapata, nyumba utapata, maisha utapata, matunda utapata, baraka utapata, afya utapata, mwenye utapata, furaha utapata, amani utapata. Piga makofi kwa Yesu kama anaelewa. Haleluya, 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 haleluya.
Mungu awabariki. Kesho toa hii kamba hii.
Tutamalizia. Nataka watu watoke kwenye mizimu haraka. Toa hii kamba.
Si mmenielewa? Wa kukutoa ni nani? Ni Mungu na nani? Mnasema kidogo. Na nani? Sema ila kutoa haraka. Na nani? Na nani mwingine? Roho Mtakatifu. Na nani? Na malaika. Mungu yeye yuko Mungu, yuko Yesu, yuko Roho Mtakatifu, wako wazee 24, wako wenye uhai wanne, wako maserafi, wako makerubi, wapo malaika na ufalme wake. Hao ndio wa Mungu. Lakini hawa majamaa mizimu, watumishi wa shetani, mapepo, Chawi nini, wawangaji wengi huko.
Hawa ndo tuwashughulikie leo.
Wewe Isaac, kabla sijawaombea, toka tumefika angalau dakika 10 wamsifu Mungu watu hao. Watoto wangu njoo hapa. Watoto wasiwakanyage. Wachungaji simama, mniwekee watoto vizuri. Waende hapo karibu na gari ili wakubwa. Simameni nyewe wakubwa, mnakuwa katikati. Au hawatawakanyaga. Muangalie usiwakanyage. Waweza kupeleka sifa za moto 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 na ule mzuri kabisa. Njoni watu wa midao, tufurahie Mungu kidogo. Tukimsifu Mungu anachomoa mara moja kila kitu. Na mtaona wenyewe. Tunamsifu Mungu, tunamwabudu Mungu, halafu anatutoa kwenye hayo matakataka yote. Na jana Mungu amewatoa. Wachungaji mwangalie watoto wasiumie. Wakiumia nyie mnaenda kituoni nyie wenyewe. Kwa hiyo muwe hapa. Muangalie ndugu zangu. Tayari umeshaweka. Haya, wale wasifa waingie katikati. Yeye mwenye matatizo asiondoke. Akimaliza, nikimaliza na waombea, mnatoka kwenye hayo mambo yote niliyoyatamka. Ukitoroka usinilaumu. Amina. Tutakuombea ili maisha yako yawe mazuri, na siri ya kubarikiwa ni kuacha dhambi. Tutawaombea, mtatubu na hatimaye mtapokea muujiza wenu. Fanya haraka sasa. So huo na huo. So.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza. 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 Unaweza.
Nitawatandika jiwe kabla hatujapoa.
Kimbiza.
Ngoja.